So very ordinary.
Natoka ama utoki? Eh? Mko wangapi?
Sasa wewe unaweza fanya nini?
Mimi hakuna chenye naweza fanya.
Eh? Ai, ah, nataka kunisumbua.
Hakuna. Mko wangapi?
Sikwambii.
Amuniambii? Hauniambii? Eh? Luspa, unaongea na nani? Kwa nini unataka kumuua? Eh? Kwa nini unataka kumuua? Kwa nini unataka kumuua?
Nilijaribu kuwa mama wake nikashindwa.
Eh? Ulijaribu nini?
Kuwa mama wake akashindwa.
Onda, onda. Onda. Onda, nyamaza. Ulijaribu nini?
Kuwa mama wake nikashindwa.
Kuua mama yake ukashindwa. Kwa nini unataka kuua mama yake? Utaniambia. Mwachilie. Mwachilie kwa jina la Yesu. Tangaza moto katika jina la Yesu. Na kuteketeza pepo. Hauna nguvu, hauna weza katika jina la Yesu. Umeteka ulimwengu wake, nami nimekuja kukuharibu na kutangaza katika jina la Yesu Kristo. Lazima umwachilie kwa sababu Mungu ni muweza katika jina la Yesu. Kumuua? Kwa nini unataka kumuua? Luspa, unaongea na nani? Kwa nini unataka kumuua? Hey. Kwa nini unataka kumuua? Kwa nini unataka kumuua?
Nilijaribu kuwa mama wake nikashindwa.
Eh? Ulijaribu nini?
Kuwa mama wake akashindwa.
Onda, onda. Onda. Onda, nyamaza. Ulijaribu nini?
Kuwa mama wake nikashindwa.
Kuua mama yake ukashindwa. Kwa nini unataka kuua mama yake? Ulitaka kumuua kwa nini?
Si alinitoroka.
Wewe, onda pepo. Nyamaza kwa jina la Yesu. Onda. Kwa nini unataka kuua mama yake? Eh? Kwa nini unataka kuua mama yake?
Ananisumbua.
Anakusumbua? Oh, sasa ulikuwa unataka kumuua na nini? Eh?
Kumgongesha gari.
Kumgongesha gari? Na nini ingine?
Kuna ingine.
Mlijaribu? Kwa nini mlishindwa?
Yeye ni mwombaji.
Yeye ni mwombaji. Ndio maana mlishindwa.
Anasaidiwa na kijana yake.
Anasaidiwa na kijana yake. Na nani mwingine?
Na mapasta rafiki yake.
Eh?
Mapasta rafiki yake.
Pasta rafiki yake. Kama nani na nani?
Sijui jina.
Au jina? Eh. Lakini ndio wanamsaidia. Sasa kwa nini ulifunga Wangechi?
Ndio nimeona ndio rahisi.
Eh?
Ndio rahisi kufunga.
Ndio rahisi? Eh. Sasa kazi yako ni gani?
Kumuua tu.
Kazi yako ni kuua? Umeua wangapi?
Wengi sana.
Kama wangapi?
Ile mtoto alikuwa naye wa kwanza.
Eh?
Mtoto wake wa kwanza.
Mtoto wake wa kwanza? Mtoto wa Wangechi wa kwanza? Nani mwingine?
Sina mwingine.
Ulimuua kwa njia gani?
Mimi
Ilitoka?
Eh.
Eh. Na nini ingine?
Hakuna ingine.
Hakuna ingine? Eh. Sasa mnataka kumfanyia nini?
Nataka akufe.
Nataka akufe. Sasa Ruspa, kazi yenu ni nini?
Yetu tu ni kuchukua damu.
Ni kuchukua damu? Sasa mnataka kuchukua damu ya Wangechi? Sasa
Ai.
Eh.
Taweza.
Mtaweza?
Sana.
Hamwezi.
Taweza.
Kweli? Sasa nataka tushindane. Unanijua mimi ni nani? Eh? Mimi ni Apostle Sam. Eh.
Ndio tu.
Mwenye amepatiwa nguvu na mamlaka kukutoa.
Sawa. Sawa.
Sasa Ruspa, unakubali kuenda ama ukubali?
Tena siku nyingine.
Eh?
Tena siku nyingine.
Unaenda siku nyingine? Mimi nakwambia uende saa hii.
Saa hii sasa
Saa hii.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hapana. Sasa naweka moto juu yako. Utaenda. Chomeka. Chomeka, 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 chomeka. Chomeka Ruspa, chomeka. Chomeka, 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 chomeka. Enda kuzimu, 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 kuzimu. Beba mizigo. Beba, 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 beba mizigo yako. Beba, beba mizigo yako, beba mizigo yako. Beba, beba mizigo. Moto wa Mungu ndio huo, ndio huo moto wa Mungu na kuteketeza, na kuteketeza, na kuteketeza, na kuteketeza, na kuteketeza kwa jina la Yesu. Ruspa, umeenda? Eh? Umeenda? Baba, katika jina la Yesu ninatangaza neema na ukuu na mamlaka na nguvu.
Sante kwa sababu ya nguvu ambazo Mungu Mtakatifu umetupatia. Ninaomba na ninatangaza Jehova kuwekwa huru kwa Wangechi. Luspa, enda kuzimuni na muachilie hawe huru. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Amen. Toto,
Nimekuja kwako, samehe dhambi, makosa yangu, sitaki shetani, nataka
samee dhambi na makosa yangu. Sitaki shetani na kutaka wewe ambao uko na mahali pa kunipeleka.
wewe kutoka leo za shetani ni wako, nitumie karama yangu ambayo uniachie.
Kutoka leo mimi si wa shetani, mimi ni wako Mungu. Nitumie karama yangu ambao waliofunga, naomba uiachilie kwa jina la Bwana.
Akaenda kuolewa. Wakati alikosa pia akaenda kuolewa.
Akaenda kuolewa alipokosa fee.
Mm. Mm.
Kwa nini mlifunga milango ya kuleta fee asisome?
Si tuliwa anko yake. Kwa anko yake.
Mliua anko yake?
Mm. Mm.
Ili asimlipie fee.
Eh.
Sasa atasoma. Umesikia?
Mm.
Ulitoka Kitui kwa nani?
Kitui. Alieti ndiye aliniendea. Alieti ndiye aliniendea.
Alieti ndiye alikuendea.
Mm.
Alieti ni nani kwako?
Kwangu mi simjui, si alikuja.
Alikuja?
Eh.
Ehe. Roho ya Alieti. Toka sasa kwa jina la Yesu. Huyo mwingine ni nani?
Ndio.
Na nani? Lydia. Lydia ni nani?
Huyo. Huyo. Huyo naye alitoka Ukambani.
Alitoka Ukambani.
Eh.
Na uchawi wa Ukambani akakufunga. Mnataka nini sasa? Roho ya Lydia, unataka nini kwake?
Huyu ni kifo.
Unataka kuua Mama Makena?
Mm.
Kwa nini unataka kumuua?
Huyo sasa unajua shida, alikuwa mwerevu sana shule. Eh.
Ati alikuwa anafanya nini?
Alikuwa mwerevu sana shule.
Alikuwa na
Mwelevu sana shule.
alikuwa mwerevu sana shule.
Mm. Mm.
Ndio maana mlimfunga.
Eh.
Sasa mnakubali kumfungua?
Eh.
Nilipokuwa namuombea pale kwa madhabahu, mlifanya nini? Mlifanya nini?
Tulijificha.
Mlijificha?
Mm.
Kwa nini mlijificha?
Usitue.
Nisiwaue? Si unaona na mimi nimekuja kuwaua.
Eh. Haya.
Ya, nimekuja.
Tukubali tu tuende pengine. Tukubali tu tuende mahali pengine.
Mwende mahali pengine, hamtaenda mahali pengine kwa watu.
Eh.
Umesikia pepo?
Ai, tunaenda kwa sister yake.
Pepo ya Harriet, umesikia?
Tunaenda kwa sister yake.
Hapana, hakuna kwenda kwa sister yake. Nataka muende kuzimuni mkachomeke.
Tunaenda kwa sister yake we pastor.
Hapana, hakuna kwenda kwa sister yake.
Na wewe sasa nani alikwambia ukuje hapa? Nani alikwambia ukuje hapa?
Mimi si ni Mungu?
Eh. Nani aliwapatanisha na yeye?
Ni Mungu.
Nani aliwapatanisha?
Mungu ndiye alinipatanisha na Mama Makena. Umesikia?
Si afadhali angekaa huko alikuwa.
Hapana, angekaa huko juu Mungu angepanga akae huko. Mungu alipenda aje hapa na ndio maana nilikuja kwa niaba yake kumfungua.
Mm?
Umesikia pepo ya Harriet? Harriet, umesikia? Umesikia?
Sitaki hivyo.
Umesikia Rendia?
Sitaki hivyo.
Unataka aje? Hivyo ndivyo unataka na kuamrisha umtoke. Mmefunga karama ngapi zake?
Sisi tuliwahesabia.
Mlifunga bwana yake?
Bwana yake. Huyu hatujamfikia.
Hamtamfikia.
Eh.
Kwa nini mtamfikia?
Hawajazaa na yeye.
Kwa jazaa na yeye.
Eh.
Oh, ndio maana mtamfikia.
Unajua hiyo tulimfikia sababu alizaa na yeye.
Oh, mlimfikia maana alizaa na yeye.
Mm.
Sasa huyu bwana yake wakizaa na yeye mtamfikia?
Mm. Sasa si unatuamrisha tuende.
Na kuamrisha muende. Mmefunga mtoto wake ambaye anaitwa Makena.
Ako walikapeleka kanisani kakiwa kadogo.
Walikapeleka kanisani kakiwa kandogo.
Eh. Mm.
Kakafanyiwa nini?
Kakadediketiwa kwa Mungu. Sasa kamekaliwa, lakini tulikaekea ugonjwa tu.
Ndikawekea ugonjwa.
Eh, but hiyo ugonjwa, hiyo bwana yake alikemea kabisa ikaenda.
Alikemea mpaka ikaenda na mkaenda kuzimuni.
Mm. Ugonjwa ilienda, sisi tukabaki kwa bwana yake.
Ugonjwa ulienda. Sasa mnafanya katika kingdom gani?
Sisi yetu ni kubwa.
Je, ni kubwa?
Eh,
Iko na wangapi?
yetu milioni mingi sana, milioni mingi sana.
Milioni nyingi?
Eh,
Kama milioni ngapi?
mingi we,
Kama ngapi?
mingi.
Tusisumbuane na wewe pepo. Kama ngapi?
Ungeuliza Lucifer.
Ningeuliza Lucifer ndiye angenielezea. Na
Unajua hii kanisa umetuangamiza sana nyinyi.
Nimewangamiza sana na bado nimeko na nguvu za mwanzo za kuangamiza zaidi. Umesikia?
Watu wetu hatutakubali wakuje. Watu wetu hatutakubali wakuje.
Hamtakubali wakuje. Yesu ndiye atawaleta. Mmesikia?
Hawawezi. Hawawezi.
Hawawezi, mtawazuilia
Tutawafunga kabisa.
kabisa. Oh, na mimi nimekuja kukuambia sasa muwafungue. Umesikia?
Hapana.
Ati hapana? Kwa nini? Anza kuwafungua. Anza kuwafungua. Mmefunga bwana yake?
Hapana.
Mjamfunga?
Hapana. Si nimekuambia tutamfikia huyo sasa. Unajua kuna
Sasa Lydia, wewe unafanya katika kingdom gani?
yangu ni ya kifo.
Yako ni ya kifo. Ministry yako ni ya kifo. Umeua wangapi?
Mimi unajua huyu yangu yake mdogo. Kuna huyo mwenye anaitwa Saida. Huyo nilimwekea ugonjwa.
Haya, nani mwingine mmeua?
Na mwingine watu wengi sana kwa hiyo kijiji.
Kwa hiyo kijiji. Uchawi wako ulitoa wapi?
Wangu Ukambani.
Ukambani. Na uchawi ulitoa huyo mwingine naye anaitwa nani?
Kiti.
Harriet. Sasa wewe Harriet, uchawi wako ulitoa na wewe wapi?
Kitui.
Haya, ministry yako ni gani katika kingdom yenu?
Yangu magonjwa.
Mmerushia wangapi?
Wagonjwa. Hapa
Kwa jina la Baba.
Na huyo mwingine ni wa namba 3 lakini sitoki.
Haya, huyu wa Ukambani naye ni namba ngapi?
Huyo namba 3. Yeah, na huyo ndio anajua vile watoto wanaenda, hata kiatu tumechukua ya mtoto mmoja tukaweka. Watoto wamekaa hivi, huyu mkubwa anazunguka.
Mlipeleka kiatu wapi?
Tulipeleka kwa mkubwa wetu.
Mlipeleka kwa mkubwa wenu wapi?
Huyu mtoto mkubwa kazi yake ni kuzunguka, nini kufanya.
Maana
Lakini hatuwezi.
sitawaweza. Sababu mko wengi.
Tuko wengi. Na bado tu tunaenda tukisahana.
Mnaendelea kuzaana.
Yeah.
Na sisi hapa tuko wengi, maana tuko na Mungu, Yesu na malaika.
Halafu ile kitu inatushangaza, unaona? Tunafanya, tunatengeneza saa ingine sijui huyo mama anaomba, sijui huyo anafanya. Saa hii anavuna mguu na anaenda, na tunamtime tu alale hapo tuone vile maisha ya huyu hao watoto wataendelea. Anawapenda sana.
Sasa unajua uko wapi?
Ha?
Unajua uko wapi?
Mimi sijui.
Haujui? Oh, uko mahali ambapo sasa ni wapi? Mahali pa kuenda.
Tutaenda kweli?
Utaenda kuzimu, utawatuma kupitia mamlaka kwa jina la Yesu.
Ai, ai. Ha.
Beba mizigo. Tangaza, beba, fanya haraka. Fanya haraka. Kaona mamlaka. Fungue mtoto. Mfungue huyo mtoto mkubwa. Fungue, mfungue. Fungue kwa jina la Yesu. Fanya haraka.
Ai, ai.
Fanya haraka. Fanya haraka kwa jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto.
Ah. Sasa tunaenda wapi?
Chomeka, chomeka kuzimu. Enda hell kwa jina la Yesu. Chomeka kabisa, chomeka kabisa, chomeka kabisa.
Tunaenda wapi?
Chomeka, enda kuzimu. Penya baharini, penya baharini, penya baharini, penya baharini.
Hey.
Harakisha, nimekupatia dakika. Fanya haraka, fanya haraka.
Tufungue?
Fungua kabisa. Mfungue.
Mtoto funguka.
Fungua. Fungua.
Funguka.
Fungua huyo, mfungue kabisa. Fungua huyo mdogo.
Funguka, hata huyo mdogo na kazi yake.
Mfungue kabisa. Fungue. Nani mwingine mmefunga?
Kazi yake na mzee ametoka na kaenda.
Haya, fungua. Haya, fungue, fungue basi.
Huyo mzee ameenda.
Fungue.
Haya, tunafungua, tunafungua,
Fanya haraka. Fanya haraka. Fungua. Fungua kabisa.
tunafungua.
Mfungue.
Enda.
Haya, fungua huyo mama sasa.
Haya, wewe mama funguka, kazi yako ikafunguke.
Fungua kabisa. Kabisa.
Kila kitu yako, biashara yake, kila kitu utapata mikono yako inafungulia kwa mikono.
Biashara yake ifungue. Kabisa. Kabisa kabisa. Fungua kabisa. Umefunga nini ingine?
Miguu yake naye huyo mama imefungwa.
Haya, fungua. Fungua basi. Haya, amka. Fungua honda. Fungue.
Wewe nimefungua hata kufura nimefungua.
Haya, fungua miguu yake kabisa. Haya, fungua kabisa. Kabisa.
Hata huyo mwingine mtoto amevunjika mguu asivunjike.
Haya, kabisa. Haya. Haya, fungue. Umefunga nini ingine?
Kazi yake mahali analala tumefungua.
Fungua pesa zake basi.
Pesa yake naye ivumilie kwa mikono yake, afanye kazi yake.
Haya, fungua. Fungua utajiri wake, hata utajiri wake.
Utajiri wake sasa.
Ya.
Huyo mama ako na maono haya, atakuwa tajiri, atakuwa tajiri.
Haya. Mfungue kabisa.
Pesa yake narudisha, irudi, irudi, irudi pesa yake, na kazi yake atapata mkono yake inafunguka, ifunguke, ifunguke.
Sasa haya,
Miguu mizigo nayo ndio hiyo.
In the name of Jesus.
peleka kuzimu katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ndokia, ingia.
Haya, ingia kuzimu.
In the name of Jesus.
Enda.
Ingia kabisa.
Enda.
Ingia baharini kwenu.
Yes.
Tumeenda.
Ingia, ingia kabisa.
Tumeenda.
Ingia, ingia kabisa.
In the name of Jesus.
Tumeenda.
Ingia kabisa.
Tumeenda.
Ingia kabisa.
Tumeenda.
Utarudi kwake tena.
Hapana.
Enda, ingia kabisa.
Tumeenda.
Mmebaki wangapi?
In the name of Jesus.
Eh?
Mmebaki wangapi?
Hmm?
Mmebaki wangapi?
Ukambani.
Mko Ukambani?
Eh.
Natangaza moto huko Ukambani kwa jina la Yesu.
Ukambani.
Natangaza moto.
Ukambani we.
Tomeka kabisa katika jina la Yesu Kristo.
We. We museo.
Ninatangaza katika jina la Yesu.
Yes.
Na kuingisha kuzimu ndogo ambayo ni heri kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kiatu ya mtoto tumemrudishia.
Nimemrudishia.
Eh.
Umebakisha ingine nini?
Hiyo kiatu hiyo nimemrudishia. Na tumesema huyo mama akae kama kwa mama wengine kwa sababu tunajua vizuri.
Wapatie mizigo yao basi waende.
Huyo mama alikuwa smart. Hata akitembea unaona ni mama saizi.
Sasa atakuwa smart tena.
Saizi amekondeka mpaka ai. We.
Sasa huyo nimemrudishia afya yake kwa jina la Yesu.
Sasa
Yes.
nakwambia.
Sasa masaa yako yameisha. Sitaki onda.
Oh.
Sasa onda. Sitaki mazungumzo tena. Nimekata hizo line. Sasa ingia kuzimu kwa jina la Yesu. Ingia. Masaa yako yameisha. Ingia kabisa. Ingia kabisa, ingia kabisa. Ingia kabisa. Ingia kabisa. Kwa jina la Yesu. Penya. Nimekufungia. Nimekufungia katika jina la Yesu. Katika hiyo kuzimu kwa jina la Yesu.
Tumeenda. Tumeenda.
Usirudi katika mama huyu tena. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini.
Amen.
Uko huru kwa jina la Yesu.
Unatetewa sasa, ndio huyo Roho wa Bwana. Roho wa Bwana anakutetea, anakutetea. Huyo ndiye Roho wa Bwana, huyo ndiye Roho wa Bwana. Huyo amefika, amefika. Asha, kujani Asha. Haya, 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 haya. Huyo ndiye Rabo Shekere. Limashara baba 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 baba. Limashekere. In the name of Jesus, inavunja kila madhabahu, every altar ambazo ziko kinyume na maisha yako, zimevunjika, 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 zimevunjika. Pokea, pokea uhuru wako kwa jina la Yesu. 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 Therefore I come to silence you in the name of Jesus. Take it in the name of Jesus. I paralyze you in the name of Jesus. Ndio hiyo Roho wa Bwana, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio msalaba baba baba baba. Ninakataa kila madhabahu. Asha, asha, fanyeni haraka. Ninatangaza kwa jina la Yesu. Achiliwa, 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 achiliwa in the name of Jesus Christ, Son of God. Ninashakara baba baba baba. Inua mashindwa mikono yako mbele za Bwana. Sema ninakataa kila madhabahu za kunirudisha nyuma. Mwambie Bwana Yesu niko hapa. Ambia Bwana niko hapa. Ambia Bwana niko hapa. Ambia Bwana niko hapa. Kuna Roho wa Bwana. Kuna Roho wa Bwana katika nyumba. Kuna Roho wa Bwana katika nyumba. Usiniangalie, ombea maisha yako. Ombea baba yako. Ombea mama yako. Ombea brother zako. Ombea sister wako. Ombea masomo yako. Ombea kule unaenda. Ombea mtihani wako. Asha mko wapi? Asha mko wapi? Asha mko wapi? Katika jina la Yesu. Kuna roho hapa, kuna roho wa Bwana. Husika, husika, husika. I come to silence in the name of Jesus. Every power ambazo zimekuondoa katika madhabahu ya Bwana, ninatangaza kupitia mamlaka ya Yesu, anza kufunguliwa nguvu za wachawi. Vunjika, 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 kauka, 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 kauka katika jina la Yesu, kauka katika jina la Yesu, kauka kwa jina la Yesu, kauka katika madhabahu, ukaabudu Bwana, unabarikiwa kwa jina la Yesu, unainuliwa katika jina la Yesu. Pokea uhuru wako. Omba na ndimi, nimefungua kipawa chako. Ndimi, nena na ndimi sasa. Nimefungua kipawa chako kwa jina la Yesu. Chini ya mamlaka ya Yesu, ninatangaza umeguswa na nguvu za Bwana. Na kwa dakika hii, ili watu wakaamini kuna Jehova mbinguni, anza kutabiri na ndimi, anza kuombea familia yako na ndimi. Pokea ndimi, pokea ndimi, pokea.
I know a place, a wonderful place, where a And